Hapa dadangu Nonje, mambo asiwe mengi sana. Hapa cha kufanya dadangu ni tukamilishe hii kazi, kisha tutajua tufanyeje. Huyu mtoto mdogo sisi tukishirikiana hakuna kinachoshindikana dadangu. Sawa?
Kweli kabisa, kweli kabisa. Tuondoke kaka.
Haina shida dadangu.
Tayari vishafikia wakati wake wa kuvuna.
Ah. Palala pam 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 pam.
Japokuwa mengi nimekutana nayo, lakini Mungu bado yuko na mimi.
Nimeyatimba. Mjomba, nimeyatimba. Ti ti nimeyatimba.
Yaani hapa nadhani kuna kiasi fulani nitakipata, kikubwa
Ti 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 ti. Ah. Ah. Kijiji kina mambo.
kubwa tu nitakipata.
Kijiji kina viroja. Kijiji kina kila aina changamoto.
Ni kama hivi sasa toa.
Mazao yanastawi balaa, lakini mambo ya huku ndani haya yamenishinda.
Yule jamaa yule kanisaidia sana.
Balala pa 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 pa. Nimeyatimba. Ti ti ti. Nimeyatimba. Ah, mjomba huyo. Ti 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 ti. Ah. Mzumeni. Mjomba Mzumeni.
Ah, mjomba.
Ah. Mjomba, mjomba.
Leo mjomba umenitembelea?
Ah, nimekutembelea ndio mjomba, tena nimekupitia.
Ah, mjomba.
Ah. Sikuwa kama najua kwamba utakuwepo hapa. Lakini nikasema ah, huyu sio yeye huyu. Bwana Mzumeni.
Ah, mjomba.
Kama kawa.
Shikamoo mjomba.
Ah, asante, kwema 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 kabisa. Sijui wewe.
Nikatokea ile siku mjomba.
Ah, mwao tu. Mwao, mwao umezidi kuwa mwao mpaka saizi sielewi.
Naamini mjomba, ile siku ulivyorudi nyumbani ukugombana na shangazi.
Ah, shangazi yako ndege wangu. Shangazi yako mimi anisumbui hata kidogo. Shangazi yako muelewa. Angekuwa mwanamke wa 2000 tungesumbuana naye kwa sababu wale washa-adapt tabia za UTI, washa-adapt gono, malaria. Kwa wale wa kuelewa akili zao pia inakuwa ni ngumu, mtagombana tu muda wote.
Sawa mjomba.
Mm.
Katika hiki kijiji mimi mara ya kwanza nakuja nakabidhiwa shamba na mjomba wako. Nilikutana na kitu hicho ambacho mimi mwenyewe tokea nizaliwe na mama Mariamu sijawahi kuonana nacho.
We.
Nimekutana na vitu sijui ni vibwengo sijui ni vitu gani.
Ah.
Nimepigwa bonge la bao, bonge la kofi chini.
We.
Sijakaa sawa, nakimbia, nimekutana navyo mbele.
Gusanisha mwanga kwa mwanga, gusanisha mwanga kwa mwanga, gusanisha mchawi na mwanga. Mama we, gusanisha mchawi na mwanga, gusanisha mwanga kwa mwanga, gusanisha. Sasa gusanisha. Wewe Fei, Fei. Wewe unaniharibia sana mambo yangu, unataka kuniharibia mambo yangu mimi na mkulima. Sasa lazima nikuonyeshe, lazima nikuonyeshe, lazima nikumalize. Wewe Fei, unafuatilia sana mambo yangu, unataka kuniharibia kazi zangu mimi na mkulima. Sasa hapa lazima nikuangamize kabisa, lazima nikupoteze. Usanisha wanga kwa wanga.
Kwa na uoga wangu huyo mpaka nyumbani. Siku nyingine nakuja shamba hapa nalima, nazoazoa, naona jembe limeinuka afu limeanguka puu, kama vile mtu kaliinua.
Ah ah.
Nikigeuka hivi hamna kitu.
Wewe kama picha la kizungu yani.
Mjomba ni hatari. Kijiji hichi ni hatari.
Hapa hapa.
Shamba hili hili kabla hujaona hata mazao yote hakuna. Mazao yangu yaliokuwepo hapa kipindi hiko ni huu mti tu. Lakini hayo yote yalikuwa yapo hivi.
Du.
Achana na hapo tu. Mara nikakutana na mdada mmoja anaitwa Rose. Alipita siku shamba hapa, ananiambia wewe kuna moto hapo. Mimi naona shamba lipo sawa, lakini ananiambia kuna moto.
Ah ah.
Moto unawaka tena mkubwa, ananiambia toka.
Eh.
Nikakutana na mama mwingine, kaja siku kanikuta shambani, ananishangaa, wewe kijana, ili shamba umekodisha wewe? Sina nini? Mwenyewe unajua hiyo historia ya shamba. Kama mimi sijui chochote, mimi mgeni. Na nimekuja huku kwa ajili ya kulima tu. Lakini yale maswali yao yalikuwa yananiumiza sana kichwa changu. Lakini tokea nilivyorudi tu kwenye mila, Nilivyoanza kwa sababu bibi yangu aliniambia kwamba ukienda sehemu ya ugenini ukaona uielewi, tumia mkufu, ndio huu ambao unaona nimevaa.
Ah, wewe na siri zenu unajua ma bling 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 macheki bobu.
Hii nini bwana, bibi yangu amenikabidhi, ameniambia ukienda sehemu ambayo unaona kuna changamoto, uelewi, vaa. Inawezekana ukalindwa. Ndio mimi nikaamua nivae na jembe ndio ambalo lile natumia. Na kingine mpaka unaona mazao yangu haya yamestawi. Kuna mzee mmoja hivi anatembea kama anamshipa hivi, anaitwa Bwana Zinja.
Zinja huyu huyu.
Kama unamjua mimi.
Sio kama Zinja ana kipira.
Yule anamshipa.
Zinja ana kipira sio kama. Yule anamshipa mtoto mdogo anamshipa. Si kapigwa na nani yule jamani? Anahangaika vibaya yule yule. Ehe, kafanya hiyo Zinja.
Yule Zinja mimi ndo amenishauri juu ya kupanda na kuifanyeje, wanasema kwa Kiswahili vizuri, wanasema kuangalia mazao na kuyalinda na kuyatunza. Ndio nikafuata taratibu zake na maelekezo yake mpaka sasa hivi unaona nakaribia kuvuna, na kesho naweza nikaenda mnadani kuuza.
Naona unajisaulisha sasa. Kazi tuliopewa na mkuu, naona unafanya ndivyo sivyo. Naona unafanya maamuzi yako unayotaka wewe na unaoamua wewe.
Kwa nini kwanza? Kwa nini mnapenda kunifuatilia kwenye mambo yangu? Kwa nini mnapenda kuniingilia kwenye kilinge changu? Mnakujaje kwenye kilinge changu bila taarifa? Kwa nini mnapenda kunifuatilia? Kwa nini? Kwa nini Kinguya?
Naona tayari kijana ushaanza kuota mapembe. Kazi tuliyopewa na mkuu, naona unaenda ndivyo sivyo kabisa na jinsi tulivyopewa na mkuu na maagizo yake. Sasa mimi sijaja kugombana na sijaja kugombana na wewe dadangu. Ninachokiomba tukitoka hapa au ukitoka hapa, naomba ukamfuate mkulima na ufanye kazi tuliyopewa. Naona tu unacheza cheza hapa, unafanya mambo ambayo sio ya kuhusu, ama unafanya mambo nje na kazi. Sasa mimi sitaki kesi ije turudie na mkuu na mkuu aje atubwatize bwatize kama watoto wadogo. Sawa? Ninachokiomba, ninapotoka hapa na wewe unyanyue mguu wako kumfuata mkulima, na nisingependa nione tena natoka na kuacha hapa unaendelea kufanya kazi yako. Nadhani tumeelewana.
Sawa Kinguya. Sawa, nimekuelewa. Nitaifanya kazi yako vizuri sana. Nitaenda kuifanya ile kazi tuliyopewa na mkuu. Tena sasa hivi. Tena hiyo kazi leo na wewe utaishuhudia. Utaona jinsi gani kuwa sizembei zembei nafanya kazi, sio kama mnavyoniangalia. Sasa unaweza ukaenda ukaniacha nikaendelea na mambo yangu ili nikaifanye kazi vizuri kama inavyotakiwa.
Itakuwa vizuri sana kama utafanya hivyo. Na labda nikukumbushe kitu kimoja ambacho naona unajisaulisha. Sasa acha nikuwashe wifi. Mimi ni kakako na kakako ambaye nilokuzidi kivyeo. Sasa nisingependa nione nafika sehemu kama hapa unanibwatiza kama mtoto mdogo, kama mtoto ambaye namweza ama unaniweza. Na labda nikwambie sasa, mimi ni kakako, tuheshimiane. Mkubwa amheshimu mtoto na mtoto amheshimu mkubwa. Sasa nisingependa nione tena nikisikia kadomo kako hako kanaanza kanibwatiza bwatiza, sitaongea na wewe, nitafanya vitendo. Sawa eh? Sasa singependa kuongea maneno mengi, mimi naondoka, ila angalizo na kuacha hapa. Ninaponyanyua mguu wangu na wewe utoe mguu wako kamfate mkulima. Sawa?
Sawa Kinguya, unaweza kwenda.
Naenda ninapojisikia, kwa kuwa naweza nikabaki au nikaenda. Sasa mi naondoka, nataka kazi ifanyike vizuri.
Hivi hawa wananichukuliaje? Hivi huyu Kinguya na mkuu naona wananifuatilia sana, wana kazi ya kuniingilia tu kwenye kilinge changu bila taarifa. Sasa naenda kufanya kazi ya mkulima, ila Kinguya na mkuu wake nitawaonyesha. Sitaki tena kuwa chini yao, nitawaonyesha. Ngoja nimalize kazi hii.
Kwanza mjomba nikupe hongera na pongezi kubwa. Mjomba, hongera kupitia changamoto. Maana kuna wengine wanateseka sana na wanaume. Wewe umepitia changamoto mjomba. Pole sana mjomba. Lakini mimi na kitu kimoja mjomba, nataka nikuombe, nikikuomba utanipa?
Tutaangalia kitu chenyewe ni cha aina gani.
Ah.
Hiyo mkufu wako kwenye masuala mademu mademu vipi? Wapate ukitaka kukupa hiyo.
Hamna mjomba, mimi sina imani hiyo kwa sababu mimi nimekuja huku kwa ajili ya kilimo basi, hakuna kitu kingine ambacho nakifikiria.
Basi haina shida. Hilo usijali mjomba, mimi nimekuelewa. Ikifikia kwenye hatua maokoto hapo, kazi ya kazi hapo. Ndio utanipa yale mazingira yale.
Ila mjomba, usijali mjomba, kwa sababu mimi mwenyewe nategemea kuvuna na kesho naenda kuuza. Na haya yote nilikuelekeza kwa sababu wewe mjomba nimekuona ni mtu wa maana na wewe ni mkongwe na mtu mwenye busara, ndio maana nikakwambia siri yangu. Sitegemei kama utaweza kumwambia mtu mwingine yeyote. Nakuomba sana mjomba, siri yangu itunze, kwa sababu nakuona ni mtu wa maana kabisa kwangu mimi, na wewe unanichukulia mimi kama mwanao, kama mjomba wako.
Hilo kuhusu hilo mjomba usijali. Mimi sina kinaya. Na hutosikia kokote pale mjomba. Hutosikia kwa mtu yoyote. Kwanza mimi sina shobo na watu wa huku. Wewe utakanijua kwa mimi na shobo na watu huku? Sina. Mimi sio sitaki mazoea nao. Kwa hiki kitu tukuta juzi cha kuvuliwa nguo ndani nje ndani. Sitaki mazoea kwa sababu siwezi kumjua huyu ndo mbaya. Umeelewa? Kwa hiyo kuhusu swala lako mjomba hutosikia kokote. Tena hutosikia ni kwamba kwenye shamba lako naongea. Simwambii mtu aina yote mjomba. Ila wewe niamini mimi na mimi nakuamini wewe.
Sema ila mjomba, nikuombe jambo moja. Katika kijiji wewe sasa hivi ni kama mgeni, kuwa makini sana, sio kila mtu wa kumwamini.
Basi ndio maana nimekazia hapo.
Shikilia hapo,
Kwa hiyo kwenye maokoto mjomba niambie tulipane. Ila mimi ngoja niendelee na utafiti wa kumtafuta mjomba. Sawa eh?
sawa
Akipatikana mjomba, maisha mengi yataendelea.
mjomba?
Kuhusu leo sijali, mimi simwambie mtu yote sana.
Mjomba umepoa.
Ah, nimepoa. Lakini mji wenu sio mzuri au basi acha tu. Mjomba, usikii kokote bwana, nimenyamaza mie.
Naam mjomba, utakuwa umenitunzia siri yangu.
Sijapatia hospitali mimi.
Haya, cha utolo, ulikuwa unaenda wapi tena?
Aisee, ni majina mengine. Sema tu ndio hivyo, nishakuzoea, kwa hiyo tutafika tu. Lakini hamna shida, kama tu ambavyo unaona kumeshakucha ya hapa. Nahitaji niende nikahubiri Injili kwa sababu mimi huku kijijini nimekuja kwa ajili ya Injili. Sija kwa ajili ya kulima wala sija kwa ajili ya kazi zingine. Kilicholeta huku ni Injili, kuhakikisha roho za watu na nafsi za watu zinakombolewa. Kwa hiyo yani ni muda mzuri kwa ajili ya kwenda kutangaza Injili ya Mungu. Yeah.
Oh, sawa, vizuri. Ila kuna taarifa vile zimeweza nifikia hapa siku mbili tatu hizi. Kuna binti moja vile anaitwa Zawadi, lakini huyo Zawadi nilishawahi kukutana naye na nikaongea naye akanielezea matatizo yake, lakini cha ajabu siku mbili hizi taarifa zimenijia kwamba vile hawezi kuongea,
Yaani unamaanisha kwamba amekuwa bubu?
amekuwa bubu. Ina maana amefungwa na nguvu za giza za kichawi, hawezi kuongea. Anatamani kuongea lakini hawezi.
Kijiji hiki.
Ila cha ajabu, kila ninapotaka kukutana naye ili nimfanyie maombezi ya kumfungua tatizo lake, unakuta vile ananikimbia. Sasa sijajua kwamba ananikimbia labda vile hataki niweze kumwombea, hataki vile niweze kumfungua, I don't know but
You know, this is the spiritual matters. Yaani hivi ni vitu vya kiroho. Kwa hiyo yule dada ni kwamba amepigwa na nguvu za kichawi. Tayari zile nguvu za kichawi zinakuwa zimpi nafasi ya kuja kwa Mungu. That's why akikuona anaona moto, hawezi kuja kwako. Hawezi kaja kwangu. Anaona vitu tofauti. That's why anatukimbia, anakukimbia. Lakini sisi wenyewe kwa sababu ni jukumu letu hili, tuna uwezo wa kumfuata, tukafanya huduma na watu wakashangaa.
lakini nilikuwa nataka vile tufanye kitu kimoja, tuulizie nyumbani kwake ili iwe rahisi sisi kwenda vile kumwombea na kwenda kumwambia kwamba kutakuwa na mkutano.
Yes. Na nilikuwa na shauri kupajua nyumbani kwao ni vizuri, lakini tupajue alafu tumshawishi aje kwenye mkutano. Lengo na dhumuni tumuombe kwenye mkutano pale, ili kusudi watu waone ambavyo jinsi upako wa Mungu unafanya kazi. I wish atapona.
Yeah.
Alafu watu wajifunze kupitia kile kitu. Watu wakijifunza kupitia kile kitu, tuna imani tutapata watu wengi kwenye mkutano ule.
Nilikuwepo nataka vile nikuulize kuhusu huyu mgeni. Vipi, umeweza kuwasiliana naye? Maana mimi sijampigia bado. Amefikia wapi?
Ripoti sio mbaya sana, ripoti ni nzuri na mkutano wetu unakwenda kwa vizuri sana, kwa sababu mgeni tayari nimeongea naye sasa hizi ananiambia yuko njiani na muda wote anaweza kufika hapa kijijini. Kwa hiyo ripoti imekaa vizuri tu.
Sawa, basi unaweza ukaenda,
Okay. Okay, it's all fine. Have a nice moment. Mimi ngoja niende nikatangaze neno la Mungu.
ila ole wako ukirudi usinikwaze baadaye.
Tumeishi naye bwana. Haya bwana, nikutakia wakati mwema. Muda sio mrefu tarejea, masaa mawili tu lazima.
Ah, sawa. Ah, okay, sawa.
Vipi bwana Mzumeni?
Nashukuru mzima.
Mzima na kuona mwenyewe hai shamba nini.
Leo uko nimepita pale umeniona. Umenikariri.
Mimi saizi nakujua hata nikuone wapi. Yaani lazima nitajua kabisa yule bwana mkulima anapita.
Niambie.
Safi. Vipi mzima kabisa?
Namshukuru Mungu.
Nafurahi kama uko salama. Unajua nini Mzumeni? Mimi kuna kitu nataka nikwambie. Tangu siku ya kwanza nimekuona, nimetoka kuvutiwa sana na wewe.
Ina maana nakusikia au masikio yangu yananidanganya?
Amna, siwezi kukudanganya. Mimi niko serious kabisa na ninachokiongea. Yaani namaanisha nakupenda. Tena nakupenda sana kutoka moyoni mwangu. Na natamani siku moja mimi na wewe tuje kujenga familia yetu.
Yaani kwamba mimi ndo sijakusikia vizuri, sijakuelewa au masikio yangu yananidanganya.
Sasa hapo bwana mkulima usichonielewa ni nini?
Ila si unajua mimi huku sio mwenyeji.
Hilo nalielewa sana tu. Lakini naomba unifikirie ombi langu.
Halo bwana, kwenye kijiji chetu kimejaliwa bwana miti ni migomba gomba.
Fikiria cha kufanya.
Alafu cha kushangaza eti migomba ndizi zenyewe hazioti.
Haya sawa, jitahidi unifikirie.
Halo, hii migomba yote ni ya kuikata kata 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 yote.
Yaani umenipa kazi ambayo ya kulisha, lazima nifikirie kwa kina.
Hawezi tukakaa na migomba ambaye hata kuzaa izai. Cheki migomba kibao. Ah, Danonje. Sasa hizi bwana.
Salama kaka, vipi kwema?
Kwema, nakuona uko na shemeji kabisa hapo.
Eh.
Na shemeji za saizi bwana.
Siutike na wewe.
Na salama mzima.
Ona bwana, mmependezana kiujumla, mmenoga.
Tupo.
Tupo kaka.
Mmependezana kusema ukweli.
Haya.
Haya bwana, mimi napita bwana.
Haya, wapi hiyo kaka?
Nimetoka zangu shambani naelekea nyumbani, si unajua tena hali ya hewa hii.
Haya kaka, haina shida, baadaye.
Haya bwana, mimi naondoka bwana.
Haya.
Haya.
Ndio unajuana naye.
Wamependezana wenyewe.
Yule najuana naye sana. Si unajua sisi watoto wote tumezaliwa kijiji hiki na tumekulia hapa hapa. Na kijijini kwetu huku sisi watu wengi sana tunajua.
Wamependezana kusema ukweli. Ila angejua asingekuwa anafanya ushenzi wake hapo. Tunamuundia tume yule. Lazima tumnyonye damu. Tunamnyonya ubongo. Shenzi huyo.
Nikajua kuna watu wanatusikia. Unajua tena vitu vingine. Ila sikiliza. Jambo lako unaniambia nimekuelewa. Ila ngoja nifikirie. Alafu tukionana nitakupa majibu.
Basi sawa, naomba unifikirie.
Sawa, ngoja nikuache maana kiatu chenyewe hapa kisha nizingua tena. Kabadilishe kingine.
Haya, poa, pole.
Asante.
Baadaye. Ah, mkulima. Sasa lazima uingie kwenye 18 zangu. Lazima nikupate mkulima. Tutaona.
Mke wangu, mimi nimekuleta hapa kijijini, wewe mwenyewe utashangaa ma surprise nitakayokufanyia.
Kweli.
Ushakufanya surprise wewe? Surprise.
Unajua huyu dada? Huyu dada haongei, ni bubu. Kuna siku nimekutana naye amenipiga kikumbo na msemesha ongei.
Ah, wewe mnafiki wewe.
Wewe kijiji umekuja siku mbili hata huna hata mwezi huna, unajua haja ya watu.
Siku nilikuwa nakutafuta wewe.
Huo wivu. Huo wivu. Umeona kwa sababu piskali, alafu unajua mwenyewe ni mzee wa mademu. Unaanza onya konyoko nyoko. Nyoko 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 ndo niweje?
Piskali nini? Mimi siongelea habari za piskali. Nakwambia ni kweli. Angalia kwanza macho yake anavyoyatoa. Haya, muongeleshe wewe uone kama ataongea.
Ila mke wangu anaonekana mzuri kuliko wewe.
Mzuri
Ah! Sasa sikia mke wangu. Wewe sasa ongea. Labda kokoshia, ila mimi naongea naye hapa atanielewa. Ana vitu vyangu hivi kipindi hiko mimi mtoto wa mjini town cheki bobu, handsome boy. Nikimsomesha mwanamke hata boy. Sio kwa mkono, sio kwa maneno. Sasa nataka nikuonyeshe good example. Wazungu wanakwambia by the way tell something I need you. Umeelewa hapo? Yaani kwa maana yake mimi namtongoza yani. Umeelewa?
Unamtongoza?
Eh.
Alafu
Siongee lengo siongee. Eti hakika wewe ni mrembo. Ni mwanamke mzuri. Bonge la demu. Sasa leo imekuwa kama bahati nimekuona. Acha jisasale mke wangu sawa. Acha jimalize jisasale nizoromoke. Akinikubalia tu fresh ondoka naye. Umesikia dada? Mimi naitwa Kipe Kipengere. Hakuna sinijua. Hapa kijijini kote mimi ndo tajiri bwana Mihela. Mr. Maokoto, na maokoto kibao. Naitwa Kipe, mwenzangu nani?
Baba, baba.
Hey.
Oho.
Hey.
Haya. Nonje.
Nonje.
Upe jua linazama tunazidi kuchelewa we.
Kweupe jua inazama tunazidi kuchelewa.
Mkulima ye jua linazama tunazidi kuchelewa we.
Mkulima jua inazama tunazidi kuchelewa.
Kwewe jua linazama tunazidi kuchelewa we.
Kweupe jua inazama tunazidi kuchelewa.
Mkulima ye jua linazama tunazidi kuchelewa we.
Kweupe jua inazama tunazidi kuchelewa.
Kweupe jua linazama tunazidi kuchelewa we.
Kweupe jua inazama tunazidi kuchelewa.
Mkulima ye jua linazama tunazidi kuchelewa we.
Kweupe jua inazama tunazidi kuchelewa.
Mkulima ye jua linazama tunazidi kuchelewa we.
Kweupe jua inazama tunazidi kuchelewa.
Mkulima ye jua linazama tunazidi kuchelewa we.